Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, inaonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize bado yuko serious, bado yuko na nia ile ile. Amekazania suala la yeye kupigana na Mwakinyo. Jambo ambalo watu wengi sana tulidhania kwamba ilikuwa ni utani, lakini inavyoonyesha bwana Konde bwana naona yuko serious kutokana na kwamba ameruka tena live na amezungumza kuhusiana na swala hilo hilo la yeye kuandaliwa kwa mpambano kati yake yeye na Mwakinyo, kitu ambacho kiukweli inaonekana kwamba kuna possibility Konde bwana akachezea, kutokana na kwamba Mwakinyo tunaelewa kwamba yuko na experience kubwa sana kwa muda mrefu, lakini Konde naye pia anataka kuprove tu watu wajue kwamba yeye huu mchezo wa boxing bwana ni kitu ambacho ameshawahi kukifanya na experience, yani ni sportsman, yani ni mtu wa michezo kwa ujumla, ukiachana kwamba yeye ni musician lakini ni sportsman, which means kwamba kwenye mambo ya michezo pia yupo na anaiweza michezo kadhaa, sio tu mpira wa miguu kama tulivyokuwa tunafahamu kwa muda mrefu. Ni kwamba Konde amedai kwamba ukiachana na football, mambo ya mpira wa miguu, soka, lakini vile vile hata kwenye upande wa boxing napo pia yuko vizuri. Kwa hiyo amekazia ile ile pointi yake, yani uzi ni ule ule, wembe ni ule ule, kwamba anataka kuzichapa na Mwakinyo officially as soon as possible, which means kwamba anytime kuanzia sasa hivi Konde bwana anataka kuzichapa na Mwakinyo. So Konde bwana ameamua aruke live kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameelezea hilo japokuwa ameongea kwa Kiingereza, lakini nataka umsikilize. Lakini the main point ni kwamba alikuwa akisisitiza tu kwamba yeye bado swala la Mbondo na Mwakinyo liko pale pale. Yani malengo yake yeye ni kwamba anataka kupigana na Mwakinyo in one way or another, yani vyovyote vile itakavyokuwa, lakini still point yake yeye ni kwamba anataka kuzichapa na Mwakinyo ili kuwadhihirishia Watanzania kwamba hili swala yuko vizuri pia kwenye upande huo wa boxing. So nataka umsikilize hapa Harmonize bila kupotezea time. Nataka umsikilize alafu tucheki maoni ya wadau wanazungumzaje kuhusiana na kitu ambacho Konde amesisitiza kutaka kukifanya.
I just want to say thank you so much for supporting my music. I just want to say thank you so, so much for supporting my music.
Yaani hapo alikuwa anamaanisha kwamba nilikuwa napenda kusema kwamba nashukuru sana kwa kusapoti mziki wangu. Amesema kwamba I just wanna say thank you so much for supporting my music. Kwa hiyo which means kwamba Konde bwana cha kwanza kabisa ameamua kuwashukuru au kutanguliza shukurani kwa Watanzania na mashabiki zake kwa kuonyesha upendo na kusapoti mziki wake.
It's been a crazy year so far. 2024. I've been missing my point, and I've been trying to calm down. And I just want to say this. Some of you have been missing the point between sports and war. Feel me? And as you look at me, I'm a sportman. Unfortunately, I just come out from gym right now. I'm on the way driving home, as you see. So I've been putting the work because I have a point to prove. And the big point is this. The point I don't want you to miss. I want you to understand this. There was a difference between sport and war. I'm a man of sport. And for some of you who've been asking like where boxing came to me, as I told you, I'm a man, I'm a sportman. I've been doing
Yeah, so point hapa ni kwamba Harmonize alikuwa anajaribu kusema kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba hii issue imetokea wapi yeye kutaka kupigana. Anachotaka kuprove ni kwamba anataka aonyeshe watu kwamba yeye ni mtu wa michezo na mambo ya masumbwi sio vita bali ni michezo tu. Kwa hiyo na hicho ni kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya kwa muda mrefu. Hiyo ndo point ambayo anataka watu waichukue wasije wakaikwepa.
sport, and boxing is just part of sport. As you see football, as you see basketball, as you see what else? Yeah, as I said, it's just sport.
Yeah, so anasema kwamba yani issue ambayo watu wanashindwa kuelewa ni kwamba ngumi ni mchezo tu kama michezo mingine, kama vile basketball, football na michezo mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo, ni vitu ambavyo yeye anavimanage kwa muda mrefu, yani amekuwa akifanya hizi sport kwa muda mrefu sana, football pamoja na boxing tokea kitambo. Lakini kwenye upande wa boxing watu wengi sana walikuwa hawajui. Sasa anataka kuwaonyesha kwamba pia kwa upande huo yuko vizuri.
Me. So I've been boxing my life.
Like I don't have to show you everything that I'm doing in my life. But I've been boxing, and I don't know, I don't want to prove by just saying. I'm gonna show you what I can do and what I've been doing. Feel
Yeah, so anasema kwamba yeye amekuwa akifanya boxing kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake, na sio kwamba kila kitu ambacho waga anakifanya anakiposti mitandaoni. Kwa hiyo kwa vile watu hawajamuona mitandaoni akiwa na boxing, akiwa anafanya boxing, which means sio, haimaanishi kwamba yeye boxing haiwezi. Kwa hiyo anataka waonyeshe watu kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwenye ulingo huo wa boxing.
me? And for some of you that doesn't understand what I'm talking about, let me speak on my mom's language. Nimekuwa nikibox miaka mingi, nataka kuonyesha ina sijawahi kumfight kawaida. I fight professional, you feel me? Because I'm a professional boxer. So after posting on Instagram and I'm be like, you know what, I'm a champ, and I see no competition in the music because I've been number one since. It's been like 5, 4 years now. I've been sticking
Unaona? So kitu ambacho anasema ni kwamba sababu ile nyingine ambayo imemfanya yeye aingie kwenye mambo ya boxing ni kutokana na kwamba yeye amekuwa ni bingwa kwenye upande wa music na amekuwa namba moja kwa almost zaidi ya miaka 4 sasa hivi. Kwa hiyo ameamua ajaribu tena upande mwingine wa mambo ya masumbwi.
number one. Thank you so much for your support. You guys making me to achieve my dream, and you guys making this happen. Konde Gang being number one. It's been a 4 or 5 years, if I'm not mistaken, right now. And
Yeah, anasema kwamba anawashukuru pia mashabiki kwa kufanikisha swala hilo, yeye kufanikiwa kufanya haya ambayo anayafanya kiasi kwamba Konde Gang imekuwa ni namba moja kwa zaidi ya miaka 4.
Been doing better. I've been doing better than. So it's like I'm glad I see no competition. I'm not trying to disrespect anyone in the music. I respect everyone's talent. I respect everyone's hustles. I respect everyone's effort. I see my brothers and sisters that have been making a lot of effort, but if I don't say that I'm a number one, if I don't say Konde Music is worldwide is number one rebel, means that I don't appreciate your support. So look, I'm gonna say
Yeah, anasema kwamba yeye hamaanishi kwamba yeye ndo msanii namba moja kama vile kumdisrespect au kumkosea heshima mtu yoyote. Anasema hivyo kutokana na kwamba watu wake au mashabiki zake wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu, kwa hiyo lazima aseme hivyo kwamba yeye au lebo yake ndiyo na lebo namba moja hapa Tanzania, au yeye ndo msanii namba moja kwa sababu ya kuappreciate support ambayo amepewa na mashabiki. So hicho ndo alichokisema hapo Harmonize, japokuwa ameongea Kiingereza, nimeirudisha kwenye Kibongo.
this. I got some little time, and I was like, you know what? I think this is the right time for me to show another side of me, to show the world. So I posted on Instagram. I've seen a lot of boxers that be like, you know what, we can do fight. And some of them, they're not professional boxers. They've been just trying to bring jokes to me. You know what, we can fight, we can do this. So I was like, I'm a champ. As you know, like I'm a champ. I'm so happy to see Mwakinyo and be like, you know what, we can fight. And for me, I feel like Mwakinyo is number one boxer in the country. And
Yeah. So amesema kwamba baada ya yeye kuzungumza kwamba anataka kupigana au anataka kuonyesha upande mwingine ambao yeye yuko capable kufanya, yani mambo ya boxing, ameona watu wengi sana wamekuwa wakitaka kupigana naye, yani wanataka kuingia ulingoni na yeye, lakini ameona kwamba katika hao wote bora apigane na Mwakinyo kwa sababu na Mwakinyo ndio boxer namba moja hapa Tanzania kwa sasa hivi. Hiyo ni kwa mujibu wa kake yeye Harmonize, anadai kwamba ameona ni kitu cha busara yeye kupambana na Mwakinyo ulingoni kutokana na kwamba Mwakinyo anamuona ndiye boxer namba moja kwa ubora hapa Tanzania kwa sasa hivi. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza hapo Harmonize. Ni kama vile ame double down kwamba kwenye swala la mpambano yeye ameamua kumchagua Mwakinyo. So it's official kwamba Konde Boy anataka kupigana na Mwakinyo na sio boxer mwingine yoyote hapa Tanzania, sio Mandonga wala sio Twaha Kiduku.
I have a huge respect to him. Huge respect to him. I feel like it's a good point for me to show the world what I can bring on the table when it comes, what I can bring in the ring. I just want to say thank
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya au amekizungumza Harmonize kufuatia hii issue ya yeye kutaka kuzichapa au kuingia katika ulimwengu wa boxing kwa ujumla. So moja kwa moja nataka nikuambie tu na wewe pia ukiwa kama mdau, nataka nikupe nafasi hii bwana, utuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma kama kawa, lakini cha msingi zaidi ni wewe kusubscribe. Hakikisha una subscribe katika channel yetu hapa Trend TV kwa ajili ya kupata update zaidi.